Jana tumechukua ubingwa wetu wa tano. Huu ni ubingwa wa tano mfululizo wa ligi kuu ya NBC. Nikiangalia hapa, ukiondoa hawa wazee wanne hapa, hayupo katika sisi hapa aliyewahi kushuhudia timu ya Tanzania ikidominate ligi kwa miaka mitano. Kitoa hawa wazee wanne ambao wameshuhudia miaka ya 70 huko, hayupo katika sisi hapa aliyewahi kushuhudia timu ya Tanzania ikidominate ligi kwa misimu mitano kama ambavyo Young Africans tumefanya. Sasa jana, moja katika kichekesho kikubwa ambacho nimekiona jana, nikasema ni muhimu niwajuze pia waandishi wa habari. Wako wenzetu kila msimu unapomalizika, wao huwa wanatafuta ajenda ya kuwapumbaza mashabiki na wanachama wao kila wanapokosa kombe. Na leo nitawakumbusha kutoka msimu wa kwanza mpaka wa tano nini kilikuwa kinazungumzwa, ili muelewe kwamba haya mambo sio mageni. Msimu wa kwanza injinia amekamata timu vizuri, Arafat yuko hapa na wajumbe wako hapa, Yanga ikapiga bismillah tuanze kuchukua ubingwa wa ligi. Msimu wa kwanza Yanga inachukua ligi kuu hapa ya Tanzania. Watani zetu wakasema tushachukua mara nne ligi za ndani, focus yetu ni Champions League, sio ndani. Huo ulikuwa msimu wa kwanza, ndiyo maneno yao yalikuwa hivyo. Tumeshachukua misimu minne ndani, now focus Champions League. Tukasema sawa, twendeni tukaone Champions League. Wakapigwa. Rudi kwenye ligi tukawashona tena msimu wa pili, Yanga akawa bingwa. Ule msimu ulivyoisha wakasema tumeshakaa na timu muda mrefu, tujenge timu sasa. Huu ni msimu wa kujenga timu. Wameshakaa watu muda mrefu, tufumue timu tujenge mpya. Tukasema sawa, jengeni timu baba. Ikaja season ya tatu tukawashona. Hiyo ndo season ambayo kama mnakumbuka msimu unaisha, wakasema kuna wachezaji wanatuhujumu, wakawatimua timua watu pale, kama mnakumbuka, wengi kweli yani. Chukua hela hapo, unachukua hela hapo, wanatuhujumu pale, wakafukuza fukuza na watu pale. Tukasema kwa hiyo mmeshasafisha timu yenu eh? Tumesafisha, njooni sasa Yanga muone. Huo msimu wa tatu. Tukasema sawa. Ukaingia msimu wa nne, tukawashona. Msimu wa nne umeisha tu. GSM anaharibu ligi huyu. Msimu wa nne huo GSM anaharibu ligi. Tukasema mnatakaje? Twendeni msimu wa tano. Tushajenga timu, tushasafisha, sasa hivi tuko vizuri. Chuma hiki hapa cha tano. Sasa hizi kilio ni marefali. Sasa hivi kilio ni marefali. Kilio ni waamuzi. Ndio kilio. Kutoka tushachukua sana ubingwa wa ndani, sasa hivi tunakwenda Champions League. Kutoka tunajenga timu. Kutoka tunasafisha watu wanaotuhujumu ndani ya timu. Wakaja wakasema GSM wanaharibu ligi. Sasa hivi ni marefali. Nataka niwaambie wana Yanga, hawa hawajui kinachowasumbua, na sisi tusiwaambie kinachowasumbua, tuwaache, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha kati ya ujuaji na ujinga. Yaani kuna mstari mwembamba unaomtofautisha mtu mjuaji na mjinga. Unaweza ukawa unajifanya unajua sana, kumbe ndio ujinga wenyewe uko hapo hapo. Sasa sisi tupigeni bati hivi hivi, kwa sababu mwisho wa siku maneno hayavai medali. Hii hauivai kwa propaganda hii. Eti wewe ni bingwa wa kulipalipa machao wakusifie, uvae hii? Huwezi kuvaa hii. Wala picha ya kombe hutakao upige nayo NBC. Angalia Yanga ilivyo, tumechukua ligi msimu huu. Angalieni hapa ndo mjue Yanga ni klabu ya namna gani. Tumechukua ubingwa msimu huu, ubingwa wa tano mfululizo. Tumefunga magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi.
Tumeconcede goli chache kuliko timu yoyote kwenye ligi. Sisi ndio the best team kwenye ligi ya Tanzania msimu huu. Lakini mashabiki wetu msimu unaisha wanawaambia viongozi nendeni mkaboreshe hii timu. Angalia difference ilipo hapo. Yaani msimu unaisha wananchi wanakwambia bana, ili jiwe liboreshwe tena hili. Tuweke vyuma vingine. Na niwaambie, Rais wa klabu ya Young Africans amenituma niwaambie wanayanga, atakuja kupata siku atazungumza na nyie vizuri kabisa. Lakini amesikia vilio vyenu na anakwenda kutengeneza tena timu nyingine ya kuja kutawala tena hapa Tanzania na kwenda kuitikisa Afrika inshallah. Yaani hiyo ndio difference ya Yanga na timu nyingine. Sisi wanachama wetu sio wanachama hohe hahe, sio wanachama buruza twende. Sisi si hatuna wanachama hao, na ndio mafanikio tunayoyapata haya. Hatujawekeza nguvu sisi kwenye uongo, tumewekeza nguvu kwenye ukweli, kwenye mpira wenyewe. Kwa hiyo nawaomba wanayanga, mkiwasikia wanalalamika, leo tunazindua kampeni mpya hapa, na hili naomba ndio likawe jibu la kuwapa. Yaani leo tunazindua kampeni mpya na naomba hili likawe jibu la kuwapa watu wote wanaolalamika lalamika huko. Kwa sababu hawajaanza kulalamika leo, wameanza muda mrefu. Alafu by the way, ubingwa hauwi mtamu kama Simba hajalalamika. Yaani huo sio ubingwa huo. Yaani ndio chukua ubingwa hawajanungunika. Hauna ladha. Hii ndo ladha yenyewe. Hapo ndo tamu inakolea hapo. Leo tuna launch kampeni mpya kwa ajili ya kuwajibu hao wanaolalamika. Na kampeni yetu inakwenda kwa jina la Mwakani Tena. Mwakani Tena. Hiyo ndio slogan yetu kutoka leo tarehe 1. Na nitawaambia kwa nini. Tarehe 1 leo mwezi wa 7, kawaambieni kauli mbiu ya Yanga inasema mwakani tena. Wakisema sijui waamuzi, waambie mwakani
Tena.
Sijui tena. Majumba jeupe tena. Yaani mwakani tena. Leo tarehe 1 ndiyo tarehe ambayo tunakwenda kuanza mwaka wetu wa fedha wa klabu ya Young Africans Sports Club. Ndio tarehe ambayo wanachama waliolipa ada ya mwaka mmoja leo tunawakabidhi jitihada zao za kuchangia klabu hii kuwa wanachama. Success yao ni hii. Kwa ule mwaka tayari umemalizika. Leo tunafungua dirisha jipya la usajili wa wanachama kulipa ada zao kwa msimu unaofuatia. Mwaka jana tulikuwa tuna tofali ndo hili hapa limetulipa.
la ubingwa,
Mwaka huu tuna kampeni nyingine mpya inasema mwakani tena, kudadadeki. Sasa kama mwaka huu chombo kimekwenda kwenda hivi, mwakani tutakavyorudi mimi nina mashaka mzee Msumi, uko mbele huko, mimi nina mashaka. Sanga ligi bakia timu 10 tu hii, watu wakaanza kujipunguza wenyewe. Maana ni hatari jambo linalokuja mbele huko. Kwa hiyo wanayanga, tuichukue hii kampeni kutoka leo kwa kuhamasishana kwenye matawi yetu, kuhamasishana mmoja mmoja kwamba wananchi mwakani tena tunataka tufurahi, tunataka tuwashone hawa watu, tunataka tuwazibe midomo yao. Kila mmoja anatakiwa sasa akalipe ada yake, auishe wanachama wake kutoka leo tarehe 1. Ndoto zetu wanayanga wote ni kufanyika usajili mmoja mkubwa kweli kweli, usajili yani watu wa maana washuke. Na hiyo ndoto tunaanza kuitimiza sisi tunavyowaza mwakani tarehe kama ya leo tukifunga msimu nini tukione, tunaanza leo hizo harakati.
Kila mmoja ahakikishe anamwambia mwananchi mwenzake mwakani tena, na inaanza kwa mimi kulipa ada yangu. Kwa hili bwana kapteni ndio likawa jibu letu hili. Yaani ukisikia wanalalamika waambie hii sio kama ndo mwisho.
Mwakani tena.
Safi. Mwakani tena. Kimya. Wao usiongee sana. Hili pia nikasema ni muhimu niwaambie kina Kizinga, Kizenga hapo, kapteni, mkiwa mnakutana nao mitaani huko, wala msitumie jasho jingi sana kubishana na watu. Waambie tu mwakani tena yani. Dozi inaendelea hii. Sasa jana nimetangaza bwana kuhusu utaratibu wa paredi. Jana nimetangaza kuhusu utaratibu wa paredi za mwaka huu. Lakini hamwezi kuamini bwana, jana usiku nimepokea message nyingi kweli yani za wanayanga. Nyingi kweli kweli yani. Anaambia mwenyekiti, yani kweli tuchukue ubingwa wa 5 wa ligi mfululizo, alafu kweli kabisa tusipite Msimbazi sisi. Jana ameniambia mimi jana. Yaani kabisa tuchukue ubingwa huu ambao tumeutolea jasho kweli kweli, tumepambana nao usiku na mchana. Hafa kamtaa tusikatize haka kamtaa aka jamani kweli. Mbona kama mwenyekiti umeanza kuzeeka hivi kwenye masimango hivi? Mbona kama umeanza kuzeeka zeeka hivi? Wakanifikirisha. Kasema okay. Mzee Msumu unasemaje? Tusikatize kale kamtaa kweli? Sahihi eh? Sasa tumechange gia kidogo. Kama mlijua mtapumzika mwaka huu, imekula kwenu. Basi imeanza kutoka Mwanza inakuja Dar. Tuliweka station Mwanza. Tumemwambia dereva washa gari njoo Dar es Salaam. Kule Mwanza tutakwenda kusherehekea. Lakini sasa tutamsimanga nani kule? Sasa yuko hapa. Sawa, tutakwenda Mwanza, tutapiga parade, tutaenjoy. Na ratiba nitawapa ratiba hapa. Lakini sasa kwa nini yani? Kwa nini yani kamtaa kaa tusiingie pale tukafurahi? Kwa basi bwana lipo njiani nakuja Dar es Salaam ndugu zangu. Kama mlinisikia jana waambia tumewapumzisha, imekula kwenu. Basi lipo njiani. Na tarehe ya parade ya Dar es Salaam iko pale pale tarehe 4. Tumepanga tarehe 4 kwa sababu tumesikia Pemba hamuendi, mko hapa. Kwa hiyo mtawakuta naamini. Maana taarifa za uhakika mashabiki wote wamegoma kwenda Pemba. Sasa ni mawili wachague. Waende Pemba wakutane na kitambaa au wabakie Dar. Watukute wanaume tukiwa tuko Msimbazi pale. Yaani hakuna kupumua hiyo. Tarehe 4 tuna paredi. Na halitokei mbali tafadhali. Yaani msione kama ni mbali. Tunaanzia TFF Karume pale. Mzee Msumu, sawa? Tunaanzia TFF Karume, tunakuja kukunja kona. Sasa hivi hapa uongozi unaendelea na vikao mbalimbali. Tunataka tulipie masaa 5 ule mtaa tuufunge. 5 hours. Tuweke mziki pale, ndio serikali inataka ituambie kama kuna alternative way au kuna vitu vitasimama, wanatushauri. Lakini mawazo yetu ni masaa 5. Ile sherehe tunaweka hapa nataka tuiweke pale. Sio kama mnanielewa vizuri. Tunaweka mziki hapa, nataka tuufunge pale katikati pale. Yaani kwenye ile mwendokasi mzangu mimi nipo juu pale. Kwenye mwendokasi pale. Naweza nikakaa pale juu. 5 hours. Kwa tunaanzia tu TF. Yaani gari ile tumeitoa Uganda linakuja hapa afu tunaleka pale station. Kwa hiyo wanayanga Jumamosi tupendeze vizuri, tung'ae. Tukutane pale Karume TFF. Kama jana tulivyokuja hapa msafara wa maana. Mnaweza kutoka na matawi yenu, parking ipo mkapaki, tukaenda wote pale Karume kusubiri parade. Na parade ya mwaka huu utamu wake.
Hii mpya hii mzee Msumi. Mwaka huu utamu wake atapanda mchezaji huyu mmoja tu. Mmoja tu. Yes. Mohamed Hussein Tshabalala ndio atatuongozea paredi letu kutoka TFF kuja hapa Jangwani. Jana nimemsikia meneja wake anasema Tshabalala alikuwa analia eti wanamsema. Na ana siri yule mtoto yule. Yaani kasemwa msimu mzima asemi. Na mtu kichwa kipo chini kumbe wanamsimanga huko DM. Mpeleka mkosi huko, umepeleka nuksi. Sasa ni muda wetu kumchukua Zimbwe, kumweka juu kwenye lile basi. Hajawahi kupanda. Mara ya mwisho Zimbwe kufanya parade alikaa kwenye kenta. Never hajawahi ku experience gari la parade. Jana kanionyesha message kivideo cha mwaka 1800 sio na ngapi, yupo kwenye kikenta hivi anachungulia Zimbwe hivi. Ni? Kabaka Yanga atakalo namna hii Zimbwe anachungulia simanzi kweli kweli. Mwaka 1800 na ngapi huko? Zamani kweli kweli. Nikamwambia huyu ni wewe? Akamwambia yeye. Yeye ndio ataongoza juu pale. Jana tumempa kombe alibebe, ile ni endelevu, atakuwa yuko juu pale Mohamed Hussein. Na kwa kusisitiza hilo, sherehe si Ijumaa, paredi yetu Ijumaa mosi, si ndio? Ijumaa tutakwenda kwenye duka la nini lile laitwaje, perfume la Zimbwe, kwenda kununua tunukie kwenye paredi. Kwa hiyo Ijumaa tutakita kambi dukani kwa Zimbwe kununua unyunyu, kila mtu anukie. Tukija kwenye paredi hatutaki kuona harufu za ajabu ajabu. Kwa hiyo tutaanza naye Ijumaa, afu tutakuja naye hapo. Hey, hey, jamani. Kwa hiyo tukimaliza hapo ndio tutaenda Mwanza sasa. Kwa wakazi wa Mwanza msiwe na wasiwasi. Tutatoka na basi letu tutakuja huko Mwanza sasa. Lakini tutaanzia hapa kufanya jambo letu hapa, alafu tutaendelea. Na baada ya hapo kuna kitu kizuri uongozi unaandaa, kwa sababu unajua kwa miaka mingi tumekuwa tukisherehekea parade, tukija hapa hatujapataga ule mtoko hivi. Jana nilikuwa na kikao na boss Ghalib GSM, na leo ameniambia atanihakikishia hilo jambo. Tunataka tukodi kile kisiwa cha Mbudia chote. Chote tukikodi kile. Afu wana Yanga tuvuke twende Mbudia Island. Twende Mbudia kiwe kisiwa cha Yanga. Hiyo waandishi hamtaalikwa. Twende tu wenyewe kwa watu wenye matawi, sijui Yanga wapi, sijui Yanga wapi, Mzinga Kongowe, sijui wapi. Unafika pale unachukua kiboti Mbudia. Tunakesha huko. Tunarudi kesho yake. Tutafunga maskrini kwa msio na wasiwasi. Kama kuna mechi ya kombe tutaangalia huko kwa World Cup. Funga maskrini hatari. Tukaenjoy kwenye kisiwa season hii Mbudia. Nataka twende huko. Boss kanambia leo atanipa jibu na tutawajibu. Akikodishe kile chote, afu wana Yanga twende sasa Mbudia. Yaani tupige balaa letu Jumamosi, alafu weekend tuwe tuko Mbudia. Miguu juu tunapigwa na upepo namna hii. Waandishi mapema nimwambie hiyo hammo. Maana amchelewe pale kujaribu na vikamera vyenu hivyo. Oh, nimeona hali kakiingilia hapa, mara mzee Msumi sio mara ya kwanza kavaa pensi. A. Taka mzee Msumi siku ale beach code, eh? Hapo vitu vya beach. Mzee wetu Shabani pale apige vitu vya beach. Piga kisinglendi hivi na kipensi kidogo, mbizi kwenye maji. Yanga la. Kwa hiyo tunamalizia hilo, lakini tunaanza kwanza paredi yetu ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga. Huu bingwa kila mmoja kautolea jasho. Na wala sio siri, tumehangaika kweli kuchukua uchampioni wa msimu huu. Mimi nazungumza sana na watu wetu wa matawi sana, nazungumza nao sana. Nimeona walioyapitia kuutengeneza ubingwa. Nimeona mapambano ambayo wameyapitia. Tafadhali, ikifika muda wa kukera watu, tusibakishe silaha nyuma. Ndio muda wetu wa kuenjoy huu. Jumamosi Dar es Salaam kama jana inatakiwa ikawe kijani na njano. Jumamosi kijani na njano. Kama matawi yanatoka mbali, sijui Morogoro, Tanga, wapi, parking ipo hapa nimesema. Njooni tuweke magari hapa, tunakwenda mdogo mdogo kwenda kumpokea Mohamed Hussein Zimbwe juu kwenye basi for the first time.
Zimbwe na picha ya gari kubwa la paredi pale inakwenda kupatikana. TFF Karume tuna.